Sasa ninapenda kutamka kwamba mafunzo haya yamefunguliwa rasmi. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Tume imetoa kibali kwa asasi za kiraia 157 kwa ajili ya kutoa elimu ya wapiga kura. Pia imetoa kibali kwa taasisi na asasi za kiraia 42 kuwa waangalizi watakaoshiriki katika zoezi la uboreshaji wa daftari, ambapo kati ya hizo taasisi 9 ni za kimataifa na 33 ni za ndani ya nchi. Sisitizwa kwa maafisa waandikishaji kuwa wanapofika katika maeneo yenu wapewe ushirikiano kwa kuwa ni wadau muhimu, na vitambulisho watakavyokuwa navyo ambavyo wamepatiwa na tume ni utambulisho tosha. Kwa kusisitiza, ni muhimu kutekeleza majukumu yenu kwa umakini katika kila eneo, ikiwemo utunzaji wa vifaa vya uandikishaji, hasa ikizingatiwa kuwa vifaa hivi vimenunuliwa kwa gharama kubwa sana na vinatarajiwa kutumika katika maeneo mengine ya uandikishaji nchini. Kutokuwa makini katika utunzaji wa vifaa hivi kutapelekea athari kubwa katika ukamilishaji wa zoezi hili muhimu. Aidha, mnapaswa kuzingatia maelekezo yote yatakayotolewa na tume ili muweze kuyafanyia kazi wakati wa zoezi litakapokuwa limeanza. Matokeo bora ya zoezi hili yanategemea uwepo wa ushirikiano mkubwa kati ya watendaji wote wa uboreshaji, serikali, vyama vya siasa na wadau wengine wa uchaguzi. Ninawasihi muwe na ushirikiano mzuri na wa karibu na tume kwa wakati wote mtakapokuwa mnatekeleza majukumu yenu, na ikiwa mnahitaji ufafanuzi au maelekezo yoyote, msisite kuwasiliana na tume. Nimalizie hotuba yangu kwa kuwakumbusha kauli mbiu ya zoezi letu hili. Inasema, kujiandikisha kuwa mpiga kura ni msingi wa uchaguzi bora. Baada ya maelezo haya, ninawatakia mafunzo mema na utekelezaji mzuri wa majukumu kwa jukumu hili muhimu lililopo mbele yenu.
Jina naitwa Burhani Saidi Mapunda, ni afisa uchaguzi jimbo la Songea mjini. Kuhusu swala la namna ya kuhakikisha kwamba wale waandishi na watu wa biometric ambao tunakwenda kuwapatia mafunzo, kila mmoja anapata uelewa, kwa sababu katika zoezi letu nafikiri tumefanya usaili, tumewapata waandikishaji na wale waandikishaji wengine ni wazoefu, wengine ni wapya. Kwa hiyo tunaamini pia katika mafunzo yetu ambayo tutayatoa kuanzia hiyo tarehe 9 na tarehe 10 kwa wale waandishi wasaidizi na wale waendesha biometric watafundishwa na wakufunzi wetu kupitia ngazi ya kata, lakini pia kwa wakufunzi ngazi ya halmashauri watakuwa wanaongezea kuhakikisha kila mtu akitoka pale ameelewa, anakwenda kufanya kazi.
Nini wito wako?
Wito wangu kwa wananchi wa manispaa ya Songea pamoja na maeneo mengine ambayo yanaenda kufanya uboreshaji, wale watu ambao wanahusika na uboreshaji wajitokeze kwa wingi, hasa kwa lile kundi ambalo tunatarajia kuwa waandikishaji wanaojiandikisha kwa mara ya kwanza, wale waliotimiza umri wa miaka 18 ambao bado hawajajiandikisha wajitokeze kwa wingi wajiandikishe. Lakini wale ambao wanataka kufanya maboresho ya taarifa zao nao wajitokeze kwa wingi kwenye vituo vyetu. Lakini tunatarajia kuna watu ambao wamehama kutoka eneo moja kwenda eneo jingine, nao wajitokeze ili kurekebisha taarifa, kuhamisha taarifa ili wasomeke kwenye vituo vyao vya sasa.
Kama manispaa nyinyi mmejipangaje kwa yale makundi maalum, kwa maana kama walemavu?
Kwa swala la kundi maalum tumejipanga vya kutosha, kwa maana kwamba wakitokea vituoni watapewa usaidizi wa haraka ili waweze kurejea majumbani kwao. Kwa maana wakitokea watapewa nani ile first priority, pamoja na wajawazito, wale wenye watoto watapewa kipaumbele katika kupata huduma ya kujiandikisha.
Kutakuwa na mtihani wowote pengine wa kuwapima kama uelewa wao umefikia kiwango kile ambacho mnakitaka?
Kiujumla.
Hakutakuwa na mtihani isipokuwa yale maelekezo, sababu kila mmoja ataelekezwa na kila mmoja atafanya mazoezi, na wakufunzi tutawapitia mmoja baada ya mwingine kuhakikisha kwamba amepata uelewa, na pale ambapo bado tunaona uelewa bado ni mdogo, tutaendelea kuwaelimisha ili wapate uelewa, mwisho wa siku waende kwenye vituo wakafanya kazi.
Zoezi litafanyika kwa siku 7 kuanzia tarehe 12 mpaka tarehe 18 la uandikishaji na uboreshaji wa taarifa mbalimbali za mpiga kura. Wewe kama mwalimu sasa, baada ya kuwafundisha hao utaishia hapo au siku hizo 7 pia utakuwa na nafasi ya kutembelea kwenye hivyo vituo kuhakikisha zoezi?